Je, mna mioyo safi? Sasa sijui umejuaje kwamba naenda kusoma mstari wa moyo safi, lakini Mungu ni mwema sana. Hebu fungua ile Mathayo 5, Mathayo 5. Fungua Mathayo 5. Alafu yes, fungua Mathayo 5 ule mstari wa 8. Haya maneno inawezekana mmeshawahi kuyasikia sehemu, lakini pia inawezekana hapa pale mshawahi kusikia, lakini pia watumishi tofauti tofauti wamekuwa wakifundisha, lakini mimi nitakuwa kama nakazia vile. Fungua ile Mathayo 5 ule mstari wa 8, tutasoma mistari mitatu peke yake. Mimi sina kitu cha kuwaambia watu wao, sina uwezo wa kushawishi akili zao, sina uwezo wa kuwatoa hatua nyingine kwenda hatua nyingine, sina uwezo wa kubadilisha akili zao na fikra zao na ufahamu wao, bali wewe Mungu unaweza. Ninakushukuru kwa muda mzuri, muda mwingine tena huu, ninaomba ukaseme na watumishi wako, nikiomba ninakushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Biblia mstari wa 9 unasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mstari wa 10 unasema heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu ni wao. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikisoma mistari hii inanifundisha kitu ndani yangu, inanikumbusha kitu ndani yangu. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Huwezi kumuona Mungu pasipokuwa na moyo safi. Hauwezi ukamuona Bwana pasipokuwa na moyo safi. Huwezi ukamuona Mungu ukafika mbinguni ukiwa na moyo wa makunyanzi makunyanzi, bali moyo wako ukiwa safi mbele za Mungu, una haki ya kuomba lolote kwa Bwana, naye Bwana akafanya, kwa sababu moyo wako hauna madoa madoa, hauna makunyanzi, hauna viulizo viulizo, hauna maswali maswali. Moyo wako ni safi mbele za watu na mbele za Bwana. Lazima Bwana akubariki, lazima Bwana akuinue, lazima Bwana akutukuze, lazima Bwana akutambulishe, kwa sababu moyo wako ni moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunza moyo wako kuliko gari ulilonalo. Linda sana moyo wako kuliko nyumba ulionayo. Linda sana moyo wako kuliko majaribu unayokutana nayo. Linda sana moyo wako kuliko pesa ulizo nazo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hata kama umekuwa ni mtu ambaye moyo wako umesinyaa kwa kuumizwa na maneno ya wanadamu, usisikilize maneno ya mwanadamu, msikilize Bwana, maana majibu yako yapo kwa Bwana. Linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako, maana moyo wako utazaa matunda, maana moyo wako utakufanya ufike kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana hangaiki na miili tuliyo nayo. Bwana hangaiki na mavazi tuliyo nayo. Ndio maana usimhukumu mtu kulingana na vile ambavyo unamuona. Haleluya. Manake hukumu hatoi mwanadamu, hukumu anaitoa Bwana. Hangaika na moyo wako, hangaika na moyo wa ndani wa yule ambaye unahitaji aponye. Ponya roho ya mtu, mwambie Bwana, ninaomba spiriti ya kuponya roho ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu apewe Libarikiwe. Watu wengi leo makanisani wamekuwa wakiwachunga watu eti kwa sababu ya mavazi yao wanayovaa, eti kwa sababu ya kusuka nywele zao, eti kwa sababu ya kunyoa anavyonyoa. Lakini wewe hauwezi ukambadilisha mtu. Anayeweza kumbadilisha mtu ni Bwana peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani mtumishi wa Bwana, yaani hivi ulivyosuka mtumishi wa Bwana ni dhambi wewe, ni dhambi. Wewe unajuaje kuwa ni dhambi? Lakini yeye hajafunuliwa kwamba ni dhambi. Funuliwa ufunuo wako, usiniletee mimi utanisumbua, bali muombe Bwana, omba kwa Bwana naye apewe ufunuo wake.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yupo Bwana ambaye anaweza kuilinda na kuiponya mioyo yetu. Umeuziwa na wanadamu, umeumizwa na wanadamu, lakini Bwana anasema linda moyo wako mwanangu, linda moyo wako mwanangu, linda, jiepushe na dhambi, jiepushe na maneno ya wanadamu, jiepushe, jiepushe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Hebu jiguse mahali hapa. Wanasema hapa ndiko Mungu anapokaa, kwenye kifua chako. Na ndio maana tukiwa tunaomba nasema gusa kifua chako, alafu muombe Bwana. Mwambie Bwana, angalia haja ya moyo wangu. Hapa moyo wa Bwana unakaa. Hapa moyo wa Bwana unakaa. Mwambie, sema Bwana, sema Bwana, ninaomba moyo safi, moyo mweupe, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako. Mwambie Bwana akuumbie moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zake. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mambo mazuri yanayohusu ufalme wa Mungu yachukue, yatunze moyoni, yatendee kazi. Mambo mazuri yanayohusu ufalme wa Mungu yachukue, yaweke moyoni, yatunze, yakusaidie leo, kesho na kesho kutwa na milele yote. Baadaye yazae matunda, uone ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo mabaya ukiyapokea mambo mabaya, umesikiliza. Wewe ni mwanadamu, huwezi ukasema kwamba huwezi ukayasikia, utayasikia. Lakini yakija, yaambie wewe mambo mabaya, ingilia sikio hili, tokea sikio la pili, ingilia sikio hili, tokea sikio la pili. Yakijaribu kukaa kwenye kichwa chako, yachukue, alafu nenda kwenye jalala la Bwana, mwambie Bwana, nayatupa hayo, maana hayatakusaidia bali yatakuharibu moyo wako. Ndio safi. Yaani vile ambavyo wewe unapenda, unavyoenda, unavyotoka mtoko, uoge vizuri, upendeze vizuri, uende kwenye dressing table yako nzuri, uangalie mafuta mazuri yanayonukia, uchukue kapoda kako upake vizuri, kama ni mdada utengeneze nywele zako vizuri, ili unavyotembea watu wakusifie kwamba umependeza. Na hivyo hivyo katika macho ya Roho, Mungu anataka upambe moyo wako, upambe kwa neno, upambe kwa maombi, upambe kwa unyenyekevu, ili moyo wako Mungu akiuona aseme kuna mtu duniani najivunia yeye. Hebu kaa, jitunze ili Bwana ajivunie wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mi ndugu zangu wapendwa, nisemage tu vya ukweli. Yaani sehemu pekee Ambayo siwezi kuharibu kupendeza ni kanisani. Na napendeza, jambo la kwanza ninapoingia kwenye kioo, nimevaa nimependeza vizuri. Kabla sijatoka namwomba Mungu, Mungu, moyo wangu na ukabidhi mbele zako, kutana na haja ya moyo wangu, nitengeneze moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu nikija mwilini nasema Bwana, nimevaa hii suti, nimevaa hii nguo, nikitembea watu waseme alo, kumbe ukiokoka unapendeza hivi, kumbe ukiokoka unang'aa hivi. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, jitahidi sana upendeze, kwa sababu mahubiri mengine hautatumia nguvu kushuhudia watu. Yaani watu wakuona tu physical appearance, wanajua bwana huyu ana Mungu ndani yake, anamjua Mungu anayemtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mtumishi wa Mungu unatembea, yani unatembea unajitembelea tu unavyoweza mwenyewe, huko ovyo ovyo tu unatembea, unaenda kanisani hujaoga, matongotongo mpaka huko, yaani unaenda kanisani sijui nini. Yaani wewe unataka umtukane Mungu wako. Tafuta ka perfume kanakonukia ili hata ukipita uache alama, useme mtumishi wa Mungu alipita hapa, ndo haka harufu tunaokasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sio unapita sehemu, ukipita hata mtu mwingine akipita haoni kama kuna alama ya mtu, hata mguu aliyokanyaga haoni, hata kaharufu. Hapana, jiachie, pendeza rohoni, alafu pendeza mwilini. Pendeza rohoni, alafu pendeza mwilini. Haleluya. Nimekuja mahali hapa, wao nafikiri tu waliniona ona tu, aliangalia akasema mtumishi wa Mungu anapendeza huyu, afu ndani ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama una kashati kamoja ako nyosha kila Jumapili, nyosha vizuri kabisa, chomekea, vaa, pendeza, njoo kwenye nyumba ya Bwana, ili mtu akikuangalia mavazi yako yamhubiri Kristo. Haleluya! Macho yako yamhubiri Kristo, pua yako hii imhubiri Kristo, mdomo wako umhubiri Kristo, unapotembea umhubiri Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana anahitaji watu wasafi rohoni, alafu wasafi mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani usihangaike na sijui kuvaa kwa mtu, usihangaike na hakuna jisumbua. Yaani kila siku mabuku nikwambia, yaani kila siku utakuwa unaumia. Heri wapatanishi, maana hao watamuona Bwana. Kwa watu wanapigana, Mungu ananiangalia. Mimi nimekazana, akiniangalia na nimekazana moja, apige, piga, piga, piga. Mungu anasema dhambi yake itafika. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akaja yule kiongozi wa ngumi akasema leo ni zamu ya Joshua, na jamaa mmoja alikuwa bouncer bouncer. Afu wale wanakuwa na majina yao, shanga mtu anaitwa One, Yakobo. Wanakuwa wana nguvu wale. Shanga anaitwa Ibu, ukisikia tu Ibu unajua Mungu wangu. Yesu wewe. Nasikia Baraka, Mungu wangu. Hapa hapa. Yule wanani akasema tu, leo ni zamu ya Joshua na tulia pale. Kuna mmoja alikuwa mnyonge mnyonge, alikuwa anaitwa Mesha. Nikajua anasema na Mesha. Joshua na Ibu, Mungu wangu wewe. Unajua wakishasikia hiyo hawachezi mbali na wewe. Wanajua muda wowote unaweza ukatimua mbio. Kwa hiyo sasa wale wapambe wa Ibu walikuwa wachezi mbali na mimi, wakusanya daftari unakuwa, yani mmoja anakusanya mwingine anabaki hapa ananilinda. Ni baridi lakini nasikia jasho zinanitoka. Na msi malaika wa zamu aje au upande wangu, lakini anasema ni wakati wako upambana. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia ile nilikuwa naomba sana Mungu, alafu sijui kwa nini. Ukiwa unaomba kama ni marafiki zako wanapigana, muda unachelewa, lakini wewe hauchelewi. Mmeingia saa 1, mwalimu wa kwanza ameingia, hajaingia wa pili saa 4. Ndi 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 ndi. Alafu waliponitoa pale, Hakuniambia nitembee, nijishangaa tu niko juu, amenibeba wale mashabiki wa Ibu. Sisahau. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakuwa kama kondoo aendaye machinjioni, hakuna kubisha, uko juu, uko juu, utapaia, utakimbilia juu. Huwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia ile Ibu amekuja. Wameshaweka ulingoni watu, afu watu walivyo wanafiki, hawamshangilii Ibu, wananishangilia mimi. Utapiga wewe Joshua, Mungu wangu. Bwana muone Israeli mtu wa roho huyu hapa huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema malipo yote ni hapa hapa dunia. Muombe mwenzako mema ili na wewe uje kuvuna mema. Yaani piga huyo wakati wako ndio umesha. Niko ulingoni pale. Wafuasi wa Ibu wamekaa huku, wamekaa huku, wamekaa huku, hakuna kukimbilia. Ile anatokea tu Ibu huyu hapa. Unajua miguu hii unakanyaga chini vizuri tu. Haleluya. Na imekaza vizuri. Lakini nilipomwona Ibu huyu hapa, nilihisi sina miguu. Kwa hiyo nikawa nashindwa kwenda mbele kurudi nyuma. Nikabaki nafanya hivi. Fanya hivi chini, nikazimia pale pale. Unajua ile nimezimia, sio kwamba nilizimia kiukweli. Nasikilizia, yani nimezimia. Kumbe napumua vizuri kweli kama mtu mzima. Mmoja yule sijui alijua jua. Akaja akanigusa. Maana ukizimia unaweza ukawa baridi kidogo. Akasema, wa moto huyu wa Ibu, endelea na kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 10 Biblia inasema heri acheke nimalizie kwanza. Biblia inasema heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu apewe sifa. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nimesema usitunze uchungu ndani ya moyo, mtunze Yesu ndani ya moyo. Usitunze majeraha ndani ya moyo, mtunze Yesu ndani ya moyo. Kuna msemo wangu siku zote unasemaga, usimwangalie sana mtu ambaye anakuumiza wakati kuna upande wa mtu anayekutia moyo. Achana na mtu ambaye anakuumiza, msikilize mtu ambaye anakutia moyo, kwa sababu anayekutia moyo anakupa hatua nyingine katika maisha ya kiroho na maisha ya kimwili.